Ligi mchezo umemalizika sare ya bao 2-2 dhidi ya mtani wenu wa jiji la Dar es Salaam, Azam Football Club. Labda yamekuwa matokeo ya aina gani kwa upande wenu wana Simba?
Ni kweli matarajio yetu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi. Kama ulivyoona majeruhi ni mmoja tu, Shermauni Fondo, ukuta Eriko ndio kidogo umetetereka, lakini hata alioingia Kabu hajatuangusha sana. Matokeo yaliyotokea matokeo ya football. Mchezo ulikuwa hauna mwenyewe kwa siku ya leo. Kwa uliangalia kuna muda Simba tuliochukua, kuna muda Azam waliochukua. Azam alitangulia goli dakika za mapema sana, kama dakika moja, dakika ya kwanza au ya pili hivi wakaanza kupata goli, lakini Simba kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao msimu huu, kuhakikisha mechi zilizobakia hatuwezi kupoteza, tulikuja kutokana na ubora wa wachezaji wetu tumesawazisha goli. Lakini football mchezo wa makosa, dakika za mwisho ubora wa Faisal Salum Toto ndio umeamua mechi ya leo ya Simba kupata pointi moja.
Mliyatarajia matokeo haya?
Kwa mimi mtu wa football unapokuja uwanjani, kwanza sijagi na matokeo, pamoja nahitaji timu yangu iweze kupata ushindi, lakini siwezi kuja moja kwa moja kusema Simba Sports iweze kupata matokeo ya pointi tatu, Simba Sports iweze kushinda magoli matatu au manne. Ninajua kwamba wao vile vile wana makocha wakubwa, wana viongozi, wana wachezaji kama mimi, wana kila kitu ambacho kama mimi. Kwa ninachohitaji ni ubora wa wachezaji wangu na matokeo yote yanayotokea. Huwaga mimi mtu wa kwanza kupigaga makofi kwamba inatokea football, matokeo yake ni matatu: kufungwa, kutoa sare na kuchukua pointi tatu muhimu. Mechi ya leo ya Simba tumechukua pointi moja, sio mbaya kwetu, kwa sababu Simba kabla hata hatujacheza mechi hii, kuna wana Simba wenzangu ilikuwa nawaambia mechi ituamua championi au bingwa wa msimu huu ni dabi ya Kariakoo, sio Mzizima dabi. Dabi ya Kariakoo ndio ituamue kwamba bingwa msimu ni nani. Ikitoka sare mmoja akifungwa akishinda, ndio ituamua bingwa wa msimu huu. Hizi zote ni rasharasha tu, lakini mvua yenyewe ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga tarehe 8 ya mwezi unaokuja ndio ituamua bingwa. Sawa, wana Simba wengi matokeo hawajahitaji, lakini football huwezi kuyakataa na huwezi kuwasusia wachezaji wako. Pamoja watu walikuwa wanasema sijui kesho tushashinda, tushinda mbele. Ukiangalia mpira ulivyopigwa, kwanza mpongeze wapinzani kwa ile nafasi waliotumia ya Faisal Mtoto. Alikuwa katikati ya uwanja ambako kushoto kwa Azam, kulia kwa Simba. Ule mpira akaupiga mbali sana, hata vichwa vya wachezaji wa Simba hawajategemea ule mpira kama utaenda kwenye position ile. Bado tu mpira umetua, watu wamekia, wamefunga goli. Tuwapongeze, wameweza kusawazisha goli muda muhimu na wamepata goli muhimu. Simba kinachotakiwa tujipange, tuangalie mechi zijazo mbili kati ya Coastal Union na mtani wetu au bingwa mwenzetu da Young Africans.
Wanasema Faisal Salum amekuvutia sana, unatamani kumuona siku moja akiwa mkubwa.
Kwenye mchezaji ambaye namtamani kwamba Simba Sports kama viongozi wanaweza kushindwa kuvunja benki, viongozi wa Simba tuna uwezo. We msimu tu tunavaa jezi karibu 15,000 kwa 50,000 50. Tuambie tusinunue jezi au tuambie jezi za Simba Sports inauzwa shilingi 50,000, sisi tuko tayari tununue 150,000 kwa ajili ya Faisal Mtoto, ila laki moja moja yote. Mashabiki wa Simba tupo zaidi ya 60,000 au 80,000 mpaka 100,000. Tuko tayari kama jezi ya Simba inauzwa shilingi 50,000, sisi tuko tayari tununue jezi ya Simba 150,000, laki moja moja yote. Tuna shida ya Faisal Mtoto.
Leo Jean Charles huwa ameongeza assist nyingine katika mchezo huu, assist ya 6 hii kwenye michezo 20 huku akiwa na mabao 10.
Ni mchezaji ambaye tunamtegemea na tunamwamini, na kile kilichokuwa jema kwa Simba au kilichokuwa kizuri yeye anakichangia. Asipochangia mechi yao, asipopiga pasi ya kwanza assist, basi kwenye mechi ya tatu, kwenye pasi ya tatu yeye ataunganika. Asipopiga goli atapiga assist, asipopiga assist yeye atatoa pasi kumpa mtu atopiga assist. Kwa ni mchezaji wa Simba Sports ambaye mashabiki tunampenda na tunamkubali na ana uwezo na anachokifanya anakijua nini. Ni mchezaji muhimu ndani ya Simba. Jean Charles Ahoua ni mchezaji muhimu sana.
Anachokifanya asiwapiga kona, atapiga solo, atapiga penalti, atapiga assist, ana kila kitu, kila aina ya mechi kuna kitu anakupa kilichokuwa bora toka mguuni kwake. Ni mchezaji ambao Simba tunahitaji kuona wachezaji kama wale zaidi ya watatu, wanne, watano kama unavyomuona Elia Mpanzu.
Bibi Sawa Panzu.
Mchezaji mmoja Elia Mpanzu ni zaidi ya sajili 100 za timu nyingine zote. Thamani yake Elia Mpanzu ni sawasawa na wachezaji 100 waliosajiliwa timu zingine. Dirisha dogo Elia Mpanzu ni kipenzi cha Simba, kuna vitu anavyotamani, ndio maana hata yeye mwenyewe alitamani akacheze Ulaya, maana ukizingatia barani Afrika nchi zinazotoa wachezaji wengi wanaocheza Ulaya kuna Nigeria na Congo. Ndio maana Elia Mpanzu alitamani akacheze na kina Elia wenzie ambao walikuwa FC Basel huko, kwamba kitu anacho kila muda anakifanya kitu muhimu, anapiga chenga, anakimbia, anakaba, anakuja kumsaidia mpaka fullback chini, ana kila kitu cha mpira, ana mapungufu, ana kila kitu unachokijua wewe. Ukimtoa dosari, jiangalie kwanza wewe mwenyewe maisha yako, vitu gani unavikosea, ndio utoe dosari kwa Elia Mpanzu.
Shukrani sana bibi.
Pamoja zaidi.